Unamkataza mpenzi wako asivae nguo fupi, asivae suruali na nguo zilizobana. Unataka avae nguo za heshima. Alafu unaenda kumchiti na hao hao wanawake ambao wamevaa nguo fupi na nguo zilizobana. Unataka nini malaya wewe? Unataka mpenzi wako apendeze, aonekane vizuri kama wanawake wengine wa nje ambao unawaona wamependeza, wamewaka. Alafu huyo huyo mpenzi wako akikuomba hela ya kusuka, sina. Akikuomba hela ya kununua mavazi, sina. Unataka apendeze na nini? Malaya wewe. Mwanamke anahitaji matunzo bro. Ukiona kinang'aa, kinatunzwa. Sasa wewe endelea kumnyima hela mpenzi wako, halafu unataka apendeze. Usijali, wapo watakaomfanya apendeze, ila usiwe na wivu. Umenielewa vizuri? Sikia nikwambie bro. Mwanamke ambaye unamuona wewe ni mbaya, umemchoka. Kuna mwanaume anamtamani sana ampate huyo mwanamke ambaye umemchoka wewe. Na akimpata kudadadeki. Yaani kitendo cha kumwacha tu hivi papu, ukaenda mbele hatua tatu kidogo. Ukigeuka nyuma, hauwezi ukakuta huyo mwanamke yuko single. Utakuta yuko na mtu mwingine. Atakuwa amependeza, ameng'aa. Yaani mwanamke ambaye wewe umemchoka, umtaki, umpendi tena. Kuna mwanaume mmoja hivi anatamani ampate, yaani anatamani uchomoke hapo afu aingie yeye. Na mwanamke ambaye unamfuata wewe, unamtamani wewe sasa hivi, uanzishe naye mahusiano. Kuna mwamba kamchoka kinoma. Yaani anamuona takataka, kamtumia, kamgaragaza, kammaliza, yaani kila staili kamaliza. Na amemchoka kinoma. Na huyo ndio unayemtetemekea kumfuata. Hakuna aliyewahi kulizika na uchi. Tulia na mtu mmoja. Hakuna mwanamke mzuri kuliko mpenzi wako uliye naye. Huo ni umalaya.